Ikiwa leo ni tarehe 28 Februari kwa maana ya mwezi wa pili mwaka 2025, waumini wa dini ya Kiislamu nchini kupitia dhehebu la Ansar Muslim wametangaza mwezi mwandamo. Lakini kwa taarifa zaidi tunaungana na Fadhilatu Sheikh Salum Abdurrahim Barahiyan ambaye yeye ni mwenyekiti wa kamati ya mwandamo wa mwezi BASUTA. Kwa taarifa zaidi tunamkaribisha Sheikh Salum Abdurrahim Barahiyan tuweze kuzungumza naye kwa kila ambacho kimeweza kujiri katika siku ya leo, huku waumini wengine wakitaraji kufunga masiku mengine yajayo. Five Brothers Media, langu mimi jina naitwa Nasir bin Nasir.
Napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya kamati ya mwandamo ya Baraza la Sunna Tanzania BASUTA kutoa karar au taarifa ya mwandamo ambayo ni nambari 100/25 ya tarehe 29 Shaabani mwaka 1446 Hijiria, sawa na tarehe 28 Februari mwaka 2025 Miladia. Taarifa ya kuthibiti kuonekana kwa mwezi wa Ramadhani mwaka 1446 Hijiria, sawa na mwaka 2025 Miladia. Ndugu Waislamu popote pale mlipo, katika kulitendea kazi neno la mtukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanakuuliza kuhusu miandamo, sema hizo ni nyakati za watu na hija. Suratul Baqara aya 188. Magharibi ya leo siku ya Ijumaa mwezi 29 Shaabani mwaka 1446 Hijiria, sawa na tarehe 28 Februari mwaka 2025 Miladia, ilikuwa ni siku ya kufuatilia mwandamo wa mwezi wa Ramadhani mwaka huu, na hii ni kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimshukie, ambapo amesema fungeni kwa kuonekana mwezi na fungueni kwa kuonekana kwake, na iwapo utagubikwa na uchusichusi, yani usiweze kuonekana, basi kamilisheni hesabu ya mwezi Shaabani siku 30. Rejea hadithi katika Sahihi Muslim. Hili ni agizo au amri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wote wa Kiislamu duniani. Mwezi umethibiti kuandama katika nchi zifuatazo: Australia, Filipino, Indonesia, Saudi Arabia, Omani, Bahraini, Kuwaiti, Qatar, Imarati, Iraki, Syria, Palestina, Yemen na nchi nyingine za Kiislamu ambazo zinaendelea kutangaza kuonekana kwa mwezi. Wa min ajli hii, kamati ya mwandamo ya Baraza la Taasisi za Sunna Tanzania BASUTA inawatangazia Waislamu wote wanaofunga na kufungua kwa mwandamo usiozingatia mipaka ya kinchi au kimaeneo kwamba mwezi mosi Ramadhani kwa mwaka huu mwaka 1446 Hijiria utakuwa ni siku kuanzia sasa hivi na kuhesabiwa Jumamosi kuwa ni siku ya tarehe 1 ya mwezi wa Ramadhani ambayo itakuwa ni sawa na tarehe 1 Machi mwaka 2025. Mwisho, tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mtukufu aturuzuku baraka kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na atufikishie katika kutekeleza ibada ya funga, swala na visimamo vya usiku, sadakati na matendo yote ya kheri, na aturahisishie pia katika kutenda yaliyo mema. Pia tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awalinde na awaongoze viongozi wetu wakuu wa nchi pamoja na wasaidizi wao kwenye kila lililokuwa na maslahi na kheri kwa nchi yetu na wananchi kwa ujumla. Aidha, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala alinde nchi yetu na ibariki kwa neema ya amani pamoja na nchi zote za Kiislamu na ulimwengu kwa ujumla. Ni ndugu yenu katika imani Salim Abdurrahim Barahiyan, mwenyekiti wa kamati ya mwandamo ya Baraza la Sunna Tanzania BASUTA. Wabillahi at-tawfiq.